Mimi jina langu Sheikh Faki Ahmad Juma, mzaliwa Maziwang'ombe, sheha wa shehia Maziwang'ombe. Ama kwa kweli jinsi ya tukio ambalo liko hapa ni lile tukio ambalo linaonyesha kama ni tukio la kiuchawi uchawi hivi, tukio ambalo linatokana na kijana ambaye kaolewa Micheweni. Hili tukio lilitokea akiwa yuko Micheweni, lakini ikawa linamsumbua kwa siku nyingi, lakini akaona muda wa dhiki niliyoipata umekuwa mkubwa, bora niende nyumbani. Nyumbani ni Maziwang'ombe. Akaja Maziwang'ombe. Alipokuja Maziwang'ombe alikaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, akarudi tena nyumbani kule Micheweni. Baada ya kuja huko, alipoona kwa ili tukio hapa halipo tena, na kwa hiyo mume wake akamwambia turudi nyumbani Micheweni, hatutakwenda tena kukaa nyumba ile ambayo tulikuwa tukikaa kwa sababu ya hayo matatizo. Basi sawa, wakaenda Micheweni. Walipofika Micheweni, pamoja na kurudi kwenye nyumba nyingine, tukio lilimfuata, akarudi kwao sasa Maziwang'ombe. Alipokuja Maziwang'ombe ndio kalichukua kule akaja nalo Maziwang'ombe. Alikaa, ilipofika usiku tukio lilijirejea. Tukio lenyewe ni nguo kuchomeka moto ambao hauonekani chanzo chake, ni nguo tu zinaonekana kama vile mpira fulani hivi unawaka moto, yani hauoneshi mwanga mkubwa, lakini inaonesha kama nguo inakunjana kwa jinsi ya moto. Haya, ikawa ni dhiki usiku kucha, yaendelea shughuli. Lakini jingine ni kuona nyumba mzima huwa inaanguka kinyesi. Kinyesi hajulikani mtu anayekileta. Hiyo ndio dhiki iliyopo. Hatua tuliochukua, baba mzazi alikuja kwangu, mimi ilikuwa sijui hilo tukio kwanza, akaja akanisimulia hilo tukio jinsi lilivyo, kwa sababu ishakuwa ni dhiki, haliwezi kufichika kule, maana ilikuwa kama kwamba wamelificha ndani ya nyumba, chanzo chake kwa kuogopa aibu ile ya vinyesi. Akaja kwangu saa 5 za usiku akaniamsha. Kwa bahati mimi nilikuwa muda huo nishafuatwa ni mdogo wangu, kuna mtoto wake ataka kumpeleka hospitali usiku. Wakatokea kwa pamoja, huyu atokea na huyu atokea. Lakini akanambia yule baba mzazi, "Sheha, nimekuja natafuta msaada." Nikamuuliza wa nini? Akanambia yule mwanangu aliolewa Micheweni saa hizi yu hapo nyumbani, lakini hatujalala leo, twende ukashuhudie mavi ndani ya mikoba, ndani ya nguo. Nikamwambia hivi kweli ukanishuhudize mavi nione mavi, huo msaada utapatikanaje? Kwa hivi kuyaonayo mavi au? Akanambia kwa sababu mimi ishakuwa nziki nahitaji msaada wa serikali. Nikamwambia serikali yaweza ikakusaidia, lakini huyo mtu anayefanya hilo tukio iwe atambulika. Lakini kama hatambulikani, serikali itoe msaada gani na tukio li ndani ya nyumba? Nikamwambia haya ya matukio unaonieleza, miaka ya nyuma kuna mdogo wetu kule Micheweni lilimpata kama hili la kwako, nitakuelekeza asubuhi kesho, enenda Micheweni, ukifika enenda kamuone sheha wa kule Micheweni katika huo mtaa wa huyo mtoto wako, umfahamishe ile tukio. Ukishamfahamisha utamwambia nilielekezwa ni sheha kama huku kuna mtu lilimtokea Hebu kabiliana naye umuulize alichukua hatua gani mpaka likamuondokea. Hayo ndio maelezo ambayo nakupa mie, kwa sababu mimi sasa nataka kuelekea hospitali, unaona nishafuatwa kwa sababu ya mgonjwa. Basi akatoka usiku nzima, yeye alikuja saa 5 lakini shughuli iliendelea. Asubuhi mimi napigiwa simu na DC. Anaambia, hebu niambia Maziwang'ombe kuna moto wa kimaajabu, unaufahamuje? Nikamwambia alikuja huyo mtu akanambia kuna moto wa kimaajabu wa kichawi chawi, nikampa maelekezo fulani. Kumbe kaja ofisini, amekuja humo ofisini tumsaidie, lakini mtu anayefanya hatumjui. Msaada huu tutamsaidia vipi? Lakini sijui DC inawezekana alipeleka timu ya OCD. Alikuja tukaonana OCD, akatoa shauri lake, akasema kwa sababu ni mtoto wa Maziwang'ombe na yupo ya Maziwang'ombe, na hofia ili tukio likaja likaingilia sehemu nyingine likaachana na sehemu ile. Hivyo basi tukutaneni wazee wa kijiji na we sheha na sisi hapa tuliokuja tukae tulitoe shauri nini tufanye. Lakini tukaitana hapa wazee, nikawaita wakaja, tukakaa na watu wawili maarufu na ile timu ya askari, tukazungumza vya kutosha kwa jinsi gani tutumie ili aondokewe na hii dhiki huyu kijana. Ikabidi kila mtu akatoa maoni yake. Tukafikia hatua tukasema hili tulipe wazee wa Maziwang'ombe walitafutia ufumbuzi ili huyu mtu aondokewe na hii dhiki. Basi wenzetu walikwenda zao na wazee walifanya shughuli zao walizofanya kwa usiku wa jana. Sasa jana usiku mzima walilala vizuri, lakini baada ya swala ya asubuhi mimi nimekwenda kuwahudishia, nikawauliza hasa, nikamuuliza mama mtu vipi leo? Anambia leo tumelala, hakuna chochote kilichoendelea. Nikaona mambo yamekuwa, lakini baadaye nikapata tetesi kama asubuhi hamkuingia tena moto, lakini nguo zinazovaliwa zakatika, zachanika. Shughuli ya moto haipo, lakini nguo zakatika bila kujulikana kama zakatwa ni nini, zaanguka mapande. Hapo ndipo tulipofikia hadi sasa.
Sasa nyinyi kama uongozi wa sheha mmepanga kumsaidia vipi sasa?
Kumsaidia jitihada ndio tushaanza kuionesha jana na ndio maana akapata angalau ahueni jana, kwa sababu tulikutana, na kwambia tulikutana tukazaa shauri wazee wafanye mipango ambayo waijua wao na wakafanya, akapata ahueni akalala. Lakini ndio nazungumza cha hivi sasa, nimepokea taarifa kwa nguo sasa ndizo zinakatika.
Sawa.
Mshanielewa? Hapo ndipo tulipofikia kwa hatua ya hivi kukatika kwa nguo hatujakutana, kwa sababu watu wako katika harakati zao. Saizi huwezi kuwakusanya kama unavyoona, hamna mtu saizi, humpati mtu. Hapa jioni tunaweza tukakutana tena.
Na pengine sasa mtafanya nini, labda kwa kukutana tena au vipi mpango huu?
Mimi nahisi tukutane hasa tuzungumzie tena. Hatua moja tushapata inavyoonyesha, hii hatua iliyobakia na tufanye maarifa angalau iache kabisa. Lakini kwa kuendelea zaidi, ili tukio ni baya sana, na kama ni mwanadamu anayefanya tukio hili, si uungwana anaofanya. Mimi kama mimi naomba aache ile tukio, kwa sababu ni dhiki anompatisha mtu, inakuwa watu hawalali. Na kwa nini mtu kama huyu anajifananisha na Mungu? Kwa sababu Haya inatakiwa iwe ni matendo ya Mungu, yasiwe ya mwanadamu. Kama ni mtaalamu bora angalionyesha mwenyewe kwa kujidhihirisha, akasema mimi najua hiki na hiki na hiki, kuliko kufanya kwa siri. Mimi namsihi sana aliyekuwa afanya tukio hili aache mara moja.
Asante sana.
Namuomba aache mara moja.
Asante sana.
Asante sana.